Hapa sio nyumbani kwetu, hapa sio makao yetu. Sasa kumbe kama kuna sehemu tunayokwenda tutaendaje? Lazima kuna wakati utafika, tutaachana na mwili na tutaondoka. Kijana Niki amemaliza safari yake, na tuko hapa kwa kutumia muda mfupi kumweka katika nyumba yake ya milele. Lakini ametuhubiri sana, ametuachia ujumbe huu kutukusanya kiwango hiki. Hii ni mkutano maalum ambao kauandaa yeye. Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu ana uwezo wa kumtumia mtu akizungumza, lakini Mungu huyo huyo ana uwezo wa kumtumia mtu wakati hazungumzi tena. Unaweza ukaona kwamba hukuwa na ratiba ya kuja kwa Mheshimiwa Nabii Daktari John David. Haukuwa na ratiba hiyo, haukuwa na mpango huo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unajua kesho yangu kabla ya jana yangu, unajua napokwenda mimi kabla sijaamka, sitaji kuogopa mimi. Unaye Baba nakabidhi maisha, nakukabidhi maisha Bwana. Bwana, kesho yangu najua na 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 kesho yangu kabla jua napokwenda, yeah. Kabla sijaamka, yeah. Nakukabidhi
Thank you.
Na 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 na. Nakukabidhi maisha. Love. Na, na, na. Ooh, yeah. Na, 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 na. Yeah. Na, na, na. Ooh, na, yeah. Oh, oh, yes. Na, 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 na. Na, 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 na.
To have the world, yet no one to share it with. Seems so all alone. But with God, everything is possible.
Yeah. Kwa binadamu vitu vingi vinashindikana, lakini kwa Mungu Baba vyote vyawezekana. Je, ni nini kisichowezekana ukimwamini Mungu? Amenipa nguvu, amenipa afya, amenilisha wakati nilikuwa sina chakula. Yeye ni Mungu, hakuna mfano wake, na ya kupasa
Tulivu na wakati huu rohoni mwangu dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake.
Atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Neno hili sitaki kutumia muda mrefu kwa sababu kutoka kwa mtume Daktari Dunstan Maboya ametuweka vizuri. Lakini inatuonyesha tu kwamba Paulo mtume alifika mahali akawaambia wanadamu wale waliomwamini Kristo na wenye matumaini kwamba Kristo atakaporudi akifunuliwa wana sehemu ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Kawaambia hakuna tena mauti inayoshinda wala hakuna uchungu wa mauti, kwa sababu Kristo ametupa kushinda. Wakristo wakati mwingine tunafikiri kwamba kifo kikitokea tumeshindwa. La hasha. Ni utaratibu wa kawaida ambao Mungu ameweka. Hakuna namna nyingine yote ya mtu kuondoka duniani isipokuwa kupitia kifo. Wakati mwingine hata tunapolia sana, kuna wakati unaona kama vile tunaanza kukosa imani na Biblia tunayohubiri wa Kristo. Sababu tumekuwa tukihubiri wakati mwingine tena kwa kufurahi na kusema hapa hatuna mji unaodumu, tunautafuta ule ujao. Hapa sio nyumbani kwetu. Hapa sio makao yetu. Sasa kumbe kama kuna sehemu tunayokwenda tutaendaje? Lazima kuna wakati utafika tutaachana na mwili na tutaondoka. Kijana Niki amemaliza safari yake na tuko hapa kwa kutumia muda mfupi kumweka katika nyumba yake ya milele. Lakini ametuhubiri sana, ametuachia ujumbe huu kutukusanya kiwango hiki. Hii ni mkutano maalum ambao kauandaa yeye. Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu ana uwezo wa kumtumia mtu akizungumza, lakini Mungu huyo huyo ana uwezo wa kumtumia mtu wakati hazungumzi tena. Unaweza ukaona kwamba hukuwa na ratiba ya kuja kwa Mheshimiwa Nabii Daktari Jodevi. Haukuwa na ratiba hiyo, haukuwa na mpango huo, lakini kupitia Niki ametukusanya sote hapa. Tunapoenda kuulaza mwili wake, lazima tuwe na taarifa hii. Hakuna uchungu wa mauti kwa Mkristo. Hakuna kushinda kwa mauti kwa Mkristo. Kwa sababu tumaini letu ni kwamba nijapo kufa nitainuka tena. Nijapo lala mauti nitainuka tena. Biblia inatuonyesha wazi kwamba kabla kurudi kwa Yesu tutafufuliwa. Wale waliolala katika Bwana watafufuliwa kwanza. Na hapa ndipo palipo na tumaini la pekee hata kwa familia ya Mheshimiwa Nabii Mkuu, kwamba Niki ataamshwa kwanza, kisha mtaungana naye na kisha kumlaki Yesu mawinguni. Tutakutana na wapendwa wetu watakaoamshwa kwanza. Kwa hiyo hatukati matumaini kwa kuyaona makaburi ambayo wenzetu wapendwa wetu wamelala. Nilishangaa sana Biblia iliposema kwamba kunayo furaha tangu sasa, kuna heri tangu sasa, kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Kwa mtu ambaye ni mpagani kama ambaye baba yetu Maboya alisema, yeye hataogopa kifo na atatuma taarifa kwamba kawaambia wewe ni wa mwisho, umefunga mlango, hakuna mwingine duniani. Lakini sisi sivyo, maana tunajua lazima tutapitia njia hiyo. Ndio maana tunajitayarisha kila siku tukijua kwamba saa itakapofika lazima nitakuwa na uhakika wa kukutana na Jehova. Na mimi nataka kumalizia, sitachukua muda mrefu sana kwa sababu tumeshamaliza ibada. Tunachotakiwa hapa ni kuweka mwili wa Niki kaburini. Nataka kumaliza nikisema mauti haina ushindi kwa Mkristo. Kile kinachotendeka ni kutusogeza kule ambako tumekuwa tukihubiri tunaenda. Kuna shida gani Kama mimi ukinikuta nimeanguka njiani na nilikuwa naenda nyumbani, alafu ukaniweka kwenye mkokoteni ukanielekeza kule ninakoelekea, utasema nimeshindwa? Hau huko ndiko nilikuwa nakokwenda. Kuna msemo wa Waswahili wanasema ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Wakati mwingine hata shetani mwenyewe akifurahia, akifikiri kumuondoa mpendwa wetu, tumesikitika, tunagundua amemsogeza kule tunakohubiri tunaenda, kule ambako ndiko tumaini la waumini wote lilipo, ndiko tumaini la watu ambao wameokoka na kumkiri Bwana kama mwokozi wao, wanakwenda kuonana na Bwana pasipo mwili huu. Ayubu akasema, nami najua mtetezi wangu atasimama juu ya nchi, na pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Pasipo mwili huu ndio atakutana na Bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na